Na dakika 45 ndio hizo za kwanza zikianza katika mchezo wa kundi B, Kenya dhidi ya Djibouti katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. CECAFA Senior Women Challenge Cup 2019. Haya, ushaweka ndani nafasi, mpira unakwenda juu. Kwenda kuzungumza mlinda mlango Feruz Mohamed. Feruz. Sehemu nyingine za kukuta majina haya yanaitwa Feruz, lakini mwanamke mwanaume anaingilia, anatoleka kucha na kamata mlinda mlango huko Feruze. Sungu. Shapenyeza eneo la katikati sasa, Mary Meshuri Andira. Andira anakwenda, kashaumiliki vizuri sana, nafasi kwa Kenya. Wanapoteza na kamata Feruze Mohamed. Ilikuwa nafasi kwa Kenya kupata bao.
Ni nafasi moja nzuri na ni ya wazi ambayo walipata Kenya, lakini kukosekana kwa umakini wanaacha mpaka golikipa anashuka chini na kukamata ule mpira.
Cheryl Andira. Shakiwa vizuri sana Mary Airo pembeni sasa, huku Vivian anaweka ndani, nafasi kwa Kenya. Wanaweka ndani bao la kwanza. Ilinyanyuliwa tu na Vivian Mahoha. Mlinda mlango Feruze Mohamed akajikuta tu ule mpira anakwenda kuokota ndani ya nyavu ama kwenye kamba. Kenya wanapata bao la kwanza dakika 13, Vivian Mahoha.
First goal for Kenya national team, scored by player jersey number 3,
Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Makosa ya Djibouti kucheza nyuma ya mpira yanawagharimu na
Makoha. Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Kenya ikifungwa na mchezaji jezi nambari 3 Vivian Makoha.
wanazembea kutafuta mpira mara wanapoupoteza. Hii inawasababisha waweze kutoka nje ya mchezo na kusababisha kufungwa.
Mpira mwingine umeingizwa ndani, usiwi namna hii. Haya, wanaondoka sasa Kenya kwa mara nyingine tena, safari yao katika lango la Djibouti, wanaweka ndani bao la pili. Jantrix Shikangwa anakwenda kuweka mpira katika kamba, ni bao la pili. Djibouti wamevumilia sana, dakika 11 hawakufungwa, wamekuja kufungwa mabao mawili dakika 2. Hii sasa ni athari kubwa Shikangwa.
Second goal for Kenya national team.
Hili ni goli la pili. Shikangwa alivyokwenda. Hii ni cross ambayo ilikuwa imewekwa na Mwanalima Jereko. Angalia ule mpira. Ulivuka ile line ya goal. Mwanalima huyo Jereko.
Na unaweza kuona namna ambavyo alichelewa kwenda kuchukua ule mpira.
Haya. Mshekwa ndani sasa huko. Pasi ya kisigino. Mwamuzi anasema defender kama anashangaa, bwana ni mkwaju wa penalty huo bwana. Kwenda kushika ule mpira. Unaweza kuangalia marejeo ya picha. Kama anafunga inakuwa bao la tatu. Shikangwa anaweka ndani bao la tatu kwa Kenya. Mabao ni matatu, amekaa chini Feruze Mohamed.
Third goal for Kenya national team.
Pole sana Feruze.
Number 10,
Bao la tatu kwenda kufunga Kenya. Dakika inakwenda 17.
Timu ya taifa Kenya
Benchi la Kenya
jezi nambari 10.
unaweza kuangalia wenyewe Shikangwa huyo. Jentrix. Majina yao kwenda kumtesa mlinda mlango namna ile. Haya, katibu mkuu wa CECAFA Mwamba Nicholas Musonye anaonekana yuko hapo na baadhi ya officials wa CECAFA. Huku kocha Bareki Sara Djibouti. CECAFA hao bwana wako sawa kweli kweli, ukiwa unafuatilia michuano hii ya CECAFA wanawake 2019. Mashabiki ambao wamekuja na miamvuli.
Hakika wako sawa sana wao wakiwa wanafuatilia. Hili ni jukwaa ambalo wapo kina mama wamepiga zile mikabu ama ushungi,
Chambuli kutafuta mpira ambao ameupoteza.
na mabadiliko ambayo yanafanywa bila shaka kocha yule wa Djibouti mwanamama Mbarek Sara na Deka Musa ndo ameingia. Ile hijabu amevua Deka. Deka Musa Daher. Kenya akiwa na mabao matatu bado Djibouti hawajapata kitu. Sheko maji ndani, nafasi kule kuna kucheza mlinda mlango mwamba. Anaweka tik tak, mpira unakwenda nje. Ilikuwa hatari nyingine.
Ni namna ambavyo mpira ulifika pale golini na akajaribu kupiga ile tikitaka, lakini vipimo havikutimia sawa sawa.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Djibouti. Anatoka mchezaji jezi nambari 14 Mazeira Fouda, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 17 Fatuma Yusuf.
Maheni Fuad.
Substitution for Djibouti national team.
Nambari 17 ameingia kwa upande wa Djibouti, Fatuma Yusuf.
Out player jezi namba 14 Mazeira Fouda.
Mazer Fuad jezi nambari 14. Kwa ndani, nafasi nyingine wanaweka kambani Kenya, bao la 4. Alikwenda kuweka mpira kambani mwenyewe kapteni Mwanalima Jereko. Mwanalima Jereko ameweka kambani bao la 4 kwa Kenya, dakika 35 inakwenda kipindi hiki cha kwanza.
Goli la 4 kwa timu ya taifa Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 2 Mwanalima Jereko.
Hafsa Mohamed, ili goli huyu goalkeeper na defender wake anala kujibu kwa Djibouti. Fahima Ahmed pamoja na Feruze. Hii namna gani? Makosa mengine unaweza ukaona defense line mwalimu Baraka Sara. Haya, shekwa mbele sasa kule. Nafasi nyingine kwa Kenya. Anakimbilia Stuma Kadari, kucheza vizuri sana mlinzi wakati. Anaondoka tena nyingine, anajaribu anakamata. Lakini mlinda mlango yuko sawa sawa Feruze. Corazon Aquino. Kaunyanyua juu sasa. Unasogea, unajibiwa kichwa, nafasi kwa kapteni, anakwenda mpira unakwenda nje. Kwenda kupiga nyavu za pembeni zile. Mwanalima Jereko
Namna ambavyo Mwanalima Jereko alikwenda kupiga ule mpira, alitakiwa kutulia tu pale, wala hakutakiwa kutumia nguvu nyingi.
jukwaa hili pendeza pendeza tu. Kwa Tanzania akionyesha kibao kile. Jereko, Bundi Janet. Cheka ndani kule kweka kambani, bao la tano. Bao la tano anakwenda kufunga Kenya. Alikwenda kutupia ule mpira katika kamba. Bila shaka ni Janet Bundi. Janet Bundi Sodakta ndio amekwenda kufunga bao la tano akiwa amevaa jezi yake nambari 7 mgongoni Janet.
Unaweza kuona namna ambavyo Janet alikwenda na mpira akawapunguza na akaachia pasi ile.
Goli la 5 kwa timu ya taifa Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 7.
Golikipa alikuwa amekwisha kutoka golini,
Roble anakwenda kurusha Kenya. Vivian Jereko kwenda kushika hii namna gani? Anakwenda kushika ule mpira
amesababishiwa makosa na anaushika mpira ule.
kwa makusudi, na mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Alikwenda kushika kama kucheza marebe hivi. Docus Nixon kashaunyanyua juu ndani, Jerome Mwanalima unapita mpira unakuja kujichanganya wenyewe huku Djibouti. Unarudishwa tena katika lango la Djibouti, bado haujaondoka. Mwanalima Jereko, mwana washa msuli, mpira unakwenda nje.
Makosa haya ambayo yanatendeka yanafanywa na walinzi wa safu ya Djibouti, na hivyo ndivyo namna ambavyo walipata mpira.
Wakashindwa kuondosha na Janet Bundi
Kurusha kuelekezwa lango la Djibouti, kwenda kurusha kule sasa. Pigwa kikoi, mtu kaunawa, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Ulirushwa ule mpira na hakika na Janet
yanazidi kuwagharimu. Unaweza kuona namna ambavyo imetokea.
Messi. Messi Airo anapiga penalty taratibu, mpira anaweka ndani, iwe goli la 6 kwa Kenya. Kapiga taratibu sana Messi Airo, pengine alikuwa anamwonea huruma tu mlinda mlango Feruzi Mohamed asijitupe.
Goli la sita kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa na mchezaji jezi nambari 8 Messi Airo.
Hakika na magoli yanazidi, goli la 6. Mechi ya kwanza dhidi ya Uganda piga goli 13. Sasa 6, bado goli kama
Maadamu muda bado upo, ni dhahiri kabisa bado Kenya wanahitaji kufanya kitu. Inawezekana yakazidi 13 ambayo walifungwa.
kwenda kucheza sasa. Jericho shaika maji ndani huku, nafasi anaweka ndani, shuti ile, bao la 7. Hat-trick anakwenda kupiga Shikangwa Gentrix. Bila shaka mpira utakuwa kwake.
Goli la saba kwa timu ya taifa ya
Kama
Feruzi
Kenya limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Jacques Shikangwa.
nilivyokuambia Kidedea kwamba bado hawana umakini katika kulinda mpira na namna ambavyo wakipoteza mpira wanatakiwa watafute kiuharaka zaidi. Unaona pasi zinavyopigwa na zile krosi kulia kunakuwa hakuna mtu. Pasi za Djibouti hazina macho, wanatoa pasi bila kuangalia kwamba wanatoa kwa nani,
Shikangwa unapita mpira, unapoteza nafasi nyingine Kenya. Cheza sana Shikangwa leo, anaweza kawa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa leo.
na unaweza kuona namna ambavyo moja ya makosa pia ambayo bado wanaendelea kuyafanya Djibouti,
Na kandani mpira hapo gonga kanamalizia na kandani. Bao la 8 kwa Kenya. Shikangwa leo amekwenda kufunga huyu Shikangwa, amekuwa na wakati mzuri, lakini bao hili limekwenda kufungwa na mchezaji mwingine.
lakini bado eneo lao la ulinzi halina watu, wanaliacha wazi, wanaacha Kenya waweza kupita peke yao.
Shikangwa na kandani, nafasi kwa gonga, nafasi bado unaweka kwenda kucheza, wanakataliwa, wanaondosha. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Hey, mwamuzi huruma hana. Hey.
Ni namna ambavyo alikwenda kumnawisha mpira ule, kwenda ukapiga ile ngozi ya goli, na baada ya kurudi kiwanjani akamnawisha mtu mmoja akatafasi, na wakati huo Messi tayari yuko pale kwa ajili ya kupiga ile penalty.
Messi Airo anakweka ndani mpira ule pale, bao la 9. Aisa Messi Airo amekuwa ni muungwana kweli kweli, hapeleki sana mbali katika lango lile. Na anapiga hat-trick, magoli mawili ikiwa ni mikwaju ya penalty kwa upande wake na moja kila mmoja.
Goli la tisa kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 8 Messi Airo.
Kocha Mbaraka Sara
Wakati huo huo, timu ya taifa ya Djibouti inafanya mabadiliko.
mabao 9.
Anatoka mchezaji jezi nambari 2 Neima Abdillah, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 13,
Hii ni sabu nyingine kwa upande wa Djibouti. Jezi nambari 2 ametoka Neima Abdullah,
jezi nambari 7 Leman Abdo.
ameingia jezi nambari 7 Leman Abdo. Leman Abdo.
Na Kidedea unaweza kuona namna ambavyo safu ya ulinzi ya Kenya ilivyo imara. Djibouti wakitaka kupenya, safu inakaa inakaza pale, inakaa imara, mpira unarudi washambuliwa wao.
Leman Abdo akiwa amekwenda nje, ameingia na nafasi yake kuchukua na Neima Abdullah ndo amekwenda nje, Leman Abdo akiwa ameingia. Waganda Lydia kashaka maji ndani katika lango la Djibouti, kwenda kujitwisha nafasi kwa Kenya. Mpira anapiga juu kwa nafasi.
Na katika mashindano haya Feroz Mohamed ndiye ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mengi kweli kweli, na hasa katika kundi lao, kundi B.
Lakini Judith Osimbo akiendelea kusalia salama tangu mashindano haya yameanza, hajaruhusu goli hata moja. Kwenda kufuata ule mpira
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Kenya.
7 anakwenda nje
Anatoka jezi namba 7 Janet Bundi, nafasi yake anachukuliwa na mchezaji jezi nambari 16 Silia Lumasia.
kwa Kenya. Janet Bondi nambari 5 akiwa anaingia upande wa Kenya.
Substitution for Kenya national team. Out player jezi number 7 Janet Bundi.
Janet Bundi anaingia jezi nambari 5.
She's replaced by player jezi number 16 Silia Lumasia.
kuelekezwa katika lango la
Haya, wanakwenda kucheza vizuri sasa huku Beka Musa. Beka Shaikwa pembeni sasa huku kwenda kucheza vizuri sana Roble. Wanakuja katikati, wanaonekana kufunguka sasa Djibouti. Wakati muda ukiwa na tarada kucheza Yusra Mohamed. Habsa Mohamed kishaweka pembeni huko Deka Musa. Deka ameuacha mpira mpaka umekwenda nje.
madhumuni ya kucheza 4-4-2, ndio maana wanarudi nyuma wote, lakini pia eneo lao la hatari wanaliacha likiwa halina mtu.
Djibouti hata wakicheza rafu wao wanaanguka wao. Djibouti bwana. Wakicheza foul wao ndio wanaanguka tena na kuumia haswa. Free kick inakwenda kupigwa kuelekezwa lango la Djibouti na mwamuzi anajisachi.
Katika ile papato ya kuwania mpira alikwenda kuingiza mguu na kakutana uso kwa uso na mchezaji wa Kenya. Unaweza kuona namna ambavyo anavyojishikilia sehemu ya mdomo,
Yeye ndo amefanya foul afu yeye ndo ameumia. Haya. Kwenda kuumia eneo la mdomo bila shaka. Angalia na kadi ya njano mwamuzi amemzawadia pale pale. Naam, yeye ndo alikwenda kucheza foul. Free kick wanakwenda kupiga Shikangwa. Mpira unapita katika lango la Djibouti, bado anamiliki Kenya. Na kwa ndani sasa Lydia. Kichwa kinagongwa, nafasi kwa Kenya. Ameunao tena. Hey. Shikangwa ameenda kuuwai ule mpira sasa.
basi
Hii sasa itakuwa sio hat-trick kwake, itakuwa four trick kama atafunga.
hasa unapokuwa katika eneo la hatari.
Jaji Shikangwa anaweka ndani mpira wa bao la 10. Unatangaza bao la 10.
Goli la 10 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 10 Gentrix Shikangwa.
Bao la 10 anakwenda kuweka Kenya. Bado akiwa anahamasisha tu wachezaji wenzake Feruzi Mohamed. Hapo ndo uzuri wake. Na mwalimu pia pia anawaambia jamani twendeni tu bado. Msikate tamaa, mabao 10. Mabao 10. Penalti ilipigwa kwa ufundi kweli kweli. Ile na 19. Mwanalima Jereko. Mwanalima 11. Huyu Mwanalima Jereko pamoja na Shikangwa. Hataki kumpumzisha nani.
Goli la 11 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi namba 2 Mwandima Jereko.
Alright. Choka kweli kweli. Sasa mpira umeanza, lakini kustaajabisha, anaanzisha mpira yuko peke yake pale mbele. Kule sasa Ross Ngosi. Ngosi. Jereko Mwanalima. Kashanyosha msuli moja kwa moja kambani. Feruzi Mohamed, hii sasa naita utataka tu. Goli 12.
Goli la 12 kwa timu ya taifa ya Kenya likifungwa na mchezaji jezi nambari 2 Mwanalima Jereko.
Namba 2 mgongoni. Mwanalima Jereko ndo amefunga goli la 12.
Mwanalima Jereko, team captain wa Kenya, anazidi kuwaonesha kwamba sisi ni wakongwe, nyinyi ni watoto, karibuni.
Wakati huo dakika 3 zimeongezwa kukamilisha mchezo huu.
Ndio kwanza mnayaanza mashindano.
Dakika 3 za nyongeza.
Kina dada ilikuwa haichukuliwi kama ni mashindano ya maana, watu walikuwa hawajitokezi, lakini tunaona kwa sasa wanajitokeza kwa wengi kweli, wanajitokeza wengi kweli kweli, na wazidi kuwapa hamasa.
Mwanalima inabidi atafutiwe zawadi kwa jinsi ambavyo ana dribble, anajua anachokifanya na ana physique ya kutosha kweli kweli.
Cheza kiufundi kweli kweli, na anacheza kwa faida ya timu pia, hana ubinafsi. Amekwenda mzima mzima, jambo ambalo sio.
Haya, shaanza kucheza kule na kwenda sasa Djibouti. Na dakika 90 zimemalizika mchezo wa kundi B kati ya Kenya dhidi ya Djibouti. Kenya wakiibuka na ushindi wa mabao 12. Djibouti wakiwa hawajapata kitu. Mchezo wa pili Djibouti wanapoteza. Mchezo wa kwanza walifungwa mabao 13 na Uganda.
Mchezo umemalizika, Kenya 12, Djibouti 0.
Huku Kenya wao wakipata ushindi wa mabao 2-0 mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia, na mechi mbili wameambulia patupu mabao 25 wakipoteza Djibouti.
Mchezo unaofuata ni kati ya timu ya taifa ya Uganda dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia.
Hali sio nzuri kwa upande wao.
Na katika mchezo huu tunaona wamepunguza idadi ya magoli. Mchezo uliopita walipigwa magoli 13 na leo wameruhusu goli 12. Naweza kusema wamejitahidi,
Hapana, kwa sababu 13 kufungwa 12 bado mashaka ni makubwa kwa udhaifu ambao umeonekana.
bado wapya katika mashindano haya, bado wanajifunza na kuchukua uzoefu. Bado sio mbaya, inawezekana mashindano yajayo wakajitahidi.
Haya, katika takwimu za mchezo huu, Kenya wakiwa na mabao 12, Djibouti hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango 19 kwa Kenya, Djibouti hakuna. Mashuti ambayo hayakulenga lango 15, Kenya wakifanya hivyo, Djibouti hawajapiga shuti hata moja. Kona ni 8 kwa Kenya, Djibouti hawajapiga kona hata moja. Foul 10 wakicheza Kenya, 11 wakicheza Djibouti. Offside 5 wakiotea hivyo Kenya, Djibouti hawakuotea. Kadi za njano 2 kwa Djibouti, Kenya hakuna. Na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa kabumbu 81 kwa Kenya, Djibouti 19. Kenya wakimalizia namna hiyo mabao 12 full time hiyo, Djibouti wakiwa hawajapata kitu. Messi Airo hat-trick hiyo, Shikangwa akipata mpira wake piga hat-trick katika mchezo wa leo.